Jamila Mohammed.
Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa za Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Mashirika ya kifedha yaelezea wasiwasi kuhusu usimamizi wa shilingi trilioni 5 zinazokusudiwa kuwekezwa kwa miundombinu.
Yes, some gangs are properly and fully utilized by politicians, 100%.
Waziri Murkomen awalaumu wanasiasa kwa uhuni kwenye mikutano ya kisiasa. Zaidi ya watu 500 wakifariki kwa kupigwa na umati. Familia ya jamaa aliyerushwa nje na kukanyagwa na matatu yalilia haki, wahudumu wawili wakikamatwa.
Mackenzie alikufa tangu jadi. Ule mnayemuona saa hii ni Yesu.
Shahidi aelezea jinsi wafuasi wa mhubiri Mackenzie walivyoshinikizwa kufunga, Mackenzie akijidai kuwa Yesu Kristo.
Ananisaidia kwa lugha ishara ni Belinda Adhiambo Philip. Tuanze kule bungeni ambapo zaidi ya watu 500 waliaga dunia kwenye visa vya kupigwa na umati mwaka jana. Akizungumza katika bunge la Seneti, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema, huku pia akiwalaumu wanasiasa kwa ongezeko la visa vya uhuni na mauaji katika mikutano ya kisiasa. Waziri Murkomen akishikilia kuwa ni wanasiasa wenyewe ndio wanaopanga wahuni kuharibu mikutano yao, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Alikabiliwa na maswali chungu nzima kutoka kwa maseneta kuhusu mauaji ya watu wawili na kuvurugwa kwa mikutano ya Linda Mwananchi katika maeneo ya Kitengela na Kakamega. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen
Just to capture a few,
akiwanyoshea kidole cha lawama wanasiasa, akisema ndio wanaopaswa kubeba msalaba wa uhuni huo kwani wanahusika pakubwa.
Some gangs are properly and fully utilized by politicians, 100%. If you saw some of the challenges we had in Kisii this weekend, courtesy of political activities in that area, you will see that both those who are campaigning and their competitors are mobilizing young people, including some of them have unique uniforms in light with the political side they support.
Waziri huyo akitetea asasi za usalama nchini, akisema maafisa wa polisi ni weupe kama pamba kuhusu matukio yaliyoshuhudiwa.
Because those who are organizing, Madam Speaker, are in both sides of the political divide. They are in different level of political campaign, and eventually they say, why did the police fire a bullet, or why did the police kill somebody? But had we not organized the goons to come to our meetings, we could not have that situation. Thank you.
Waziri huyo akifichua kwamba watu 579 waliuawa tangu Januari mwaka uliopita hadi sasa kote nchini, watu 266 wakijeruhiwa baada ya visa 845 vya watu kupigwa na umati kuripotiwa. Kaunti ya Kiambu inaongoza kwa vifo 58 ikifuatiwa na kaunti ya Nairobi na maafa 55, Kisumu 36 na Embu 33. Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pia kilaumu idara ya mashtaka ya umma DPP kwa kuchelewesha hatua za kisheria dhidi ya wanasiasa wenye ndimi za moto.
The issues of investigations where the DPP directs certain areas to be investigating. The issue of autonomy is also very, very important, whereby the police can be able to exercise its powers.
Kanja alikuwa mbele ya kamati ya Seneti ya Uwiano. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwa siku ya tatu, muungano wa upinzani umeendeleza mikutano yake ya kisiasa katika eneo la Gusii, huku ikiendelea kupigia debe umoja wao katika uchaguzi mkuu ujao. Wanasiasa hawa wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wa Wiper na naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i wakilaumu serikali kwa kile wamesema ni kushindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya miezi 17 kabla ya uchaguzi mwingine, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Jumatano asubuhi, msafara wa viongozi wa muungano wa upinzani ulianzia Ogembo Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.
Katika dakika za lala salama tangu waanze ziara ya siku tatu kaunti ya Kisii na Nyamira.
Wewe mtu ya Singapore.
Ujio wa wanasiasa hao Ogembo ukisimamisha mji huo kwa saa kadhaa, kwani wenyeji na mabango ya kila aina waliitikia wito. Hapa serikali ikirushiwa makombora kuhusu utendakazi wake.
Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions.
Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5.
Hii si timu hii ambayo iko na Fred Matiang'i na Riggy G na Wamala na Martha Karua. Hii timu hii haiwezi kuibiwa.
Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu, badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa. Lipa school fees na hiyo pesa, badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara. Hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees.
Mikutano yao iliendelezwa maeneo kadhaa kuanzia uwanja wa Kenyenya Green Stadium hadi Nyamache, Mogonga na Masimba, eneo bunge la Nyaribari Masaba.
Huyu Kasongo tunasema one term sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya Linda Mama, wamama walikuwa wanazaa bure.
Sasa si mnaona ana uzoefu wa kutosha kufanya hiyo kazi ingine ya ile kiti ingine, mtamuunga mkono?
Haya.
Viongozi wa upinzani wanapotamatisha ziara yao ya siku tatu katika eneo zima la Gusii, wanashikilia kwamba watazidi kuzunguka kote nchini kupinga serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba wana uhakika ya kutoa uongozi wa taifa hili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ziara hiyo sasa inaelekea maeneo ya Nakuru ambapo watakuwa wakifanya mikutano na wananchi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Ogembo, kaunti ya Kisii.
Na viongozi wa ODM hii leo wameendelea kupigia debe masharti yao kabla ya ushirikiano wowote na chama cha UDA katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mwenyekiti Gladys Wanga akisema sharti chama cha ODM kipate 50% ya nyadhifa za serikali pamoja na utekelezwaji wa ajenda 10 kama alivyoagiza hayati Raila Odinga. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, viongozi hao walikashifu mrengo kinzani wa ODM wa Linda Mwananchi kwa kile wanasema ni kuwapotosha Wakenya.
Chama cha ODM hii leo kilitua kaunti ya Kisumu ambapo wajumbe wa chama kutoka eneo bunge la Kisumu East walihamasishwa kuhusu mazungumzo baina ya kinara wa chama hicho Oburu Oginga na Rais William Ruto. Mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga akisema kuwa mazungumzo hayo yanapania kuhakikisha ODM itarindima katika uchaguzi wa mwaka ujao na kuwa na ushawishi mkubwa katika serikali.
Tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu Oginga afanye negotiation na vyama ambayo tuko na mafikira sawa. Hiyo ng'ombe kama ni full ikatwe katikati. Katikati nusu ni ya ODM, nusu ni ya UDA. Uwacho na ngojo thurwe wachno. Hiyo ndio hiyo tunataka kusonga nayo mbele. Ber kosok ber.
Wakiorodhesha miradi ya maendeleo inayotekelezwa humu nchini, viongozi hao waliwarushia vijembe wenzao wanaoendesha kampeni ya Linda Mwananchi, wakisema kuwa wanapaka tope ndoto ya hayati Raila Odinga.
Tumesema tulianza mwendo kwa sababu mahali baba alituacha sio mwisho. Alituvuta akatufikisha mahali. We have unfinished business. We must finish what baba started. Anyone going to use ODM kujipeleka mahali anataka kupeleka aende peke yake bila chama.
Tunaona barabara inatengezwa, tunaona hospitali inafanya kazi. Ndiyo tunasema kuwa tunaunga President Ruto two term.
Tumesema hii miaka yote tumetembea na baba Raila Amolo Odinga.
Tukitafuta njia ya kwenda Canaan. Na hiyo Canaan tumeenda kutafuta power. Na mara hii ikifika 2027 ODM tutakuwa ndani ya serikali ama sisi wenyewe ndio tutakuwa hiyo serikali.
Vijana chude chude.
Viongozi hao waliandamana na wawakilishi wadi kutoka kaunti za Kisumu na Homa Bay. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na Rais William Ruto ameshtumu viongozi wa upinzani anaodai wanawapotosha Wakenya kwa kueneza siasa za kumlenga na kukosa ajenda. Rais Ruto aliyezuru eneo bunge la Westlands kuzindua miradi ya maendeleo ametetea hatua iliyopigwa na uongozi wake katika masuala ya ujenzi wa nyumba, ustawishaji wa uchumi na kuwekeza katika masomo. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, Ruto amepigia upatu ushirikiano wa UDA na ODM katika uchaguzi mkuu ujao.
Mnasemaje?
Kwa wiki ya pili sasa, Rais William Ruto alikita kambi jijini Nairobi ambapo alikagua miradi ya maendeleo. Ziara yake ikimfikisha eneo bunge la Westlands, Rais akiwashutumu viongozi wa upinzani anaodai wanachochea wananchi kwa maneno bila ya kuwa na ajenda ya kupeleka taifa mbele.
Wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi, na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema.
Akitetea miradi ya ujenzi wa nyumba za serikali inayotoa nafasi ya ajira kwa vijana, ustawishaji wa uchumi na uwekezaji katika sekta ya elimu, ujenzi wa masoko.
Two term.
Rais Ruto amesema ana imani Wakenya watamuunga mkono katika uchaguzi mkuu kutokana na kazi yake.
Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale.
Pia alitumia fursa hiyo kupigia upatu ushirikiano kati ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi, akisema wametenga shilingi bilioni 250 kuhakikisha Nairobi inapiga hatua na kuwa kielelezo cha Singapore.
Tunaomba nyinyi tuunganishe chama ya UDA na chama ya ODM tuunde serikali ya Kenya hapo mbele.
Nyinyi mmeona tumekubaliana kushirikiana na rais. Tuungane ama tutengane? Si ndio mambo ya Nairobi iende mzuri? Kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Wakati wa ziara hiyo, Rais Ruto alifungua zaidi ya madarasa 40 katika shule tatu za msingi. Alikagua mradi wa ujenzi wa nyumba na kivukio cha Westlands kilichokamilika hivi majuzi.
Akizuru kaunti ya Nairobi kukagua miradi ya maendeleo, Rais William Ruto amesema kuwa kazi iliyofanywa na serikali yake ndiyo itakayomwezesha kurejea tena kwa Wakenya na kuomba muhula wa pili. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Kangemi, Nairobi.
Na sasa tuangalie taarifa tulioipa kipaumbele ambapo afisi ya msimamizi wa bajeti za serikali ni ya punde zaidi kuelezea wasiwasi kuhusu usimamizi wa hazina mpya ya kitaifa ya miundo msingi iliyopendekezwa na Rais William Ruto. Kwenye waraka wake kwa kamati ya bunge kuhusu fedha inayoangazia mswada kuhusu kubuniwa kwa hazina hiyo, msimamizi wa bajeti anasema bado kuna mianya katika usimamizi wa shilingi trilioni 5 za hazina hiyo. Taasisi ya wahasibu nchini ICPAK pia ikielezea wasiwasi wake, kama Seth Olale anavyoarifu.
Taasisi zinazohusika na masuala ya fedha na uhasibu zinaelezea wasiwasi kuhusu usimamizi wa shilingi trilioni 5 zinazokusudiwa kuwekezwa kwa hazina ya kitaifa ya miundo msingi. Afisi ya msimamizi wa bajeti za serikali kwenye waraka sasa ikisema ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuorodheshwa kwa hazina hiyo kama kampuni binafsi. Aidha, ina wasiwasi zaidi kuhusu matumizi ya shilingi trilioni 5. Wasiwasi huu wa afisi ya Margaret Nyakang'o unajiri huku wawakilishi wa taasisi ya wahasibu CIPAC Waliofika mbele ya kamati ya bunge pia wakiwa na dukuduku kuhusu usalama wa pesa zitakazowekwa kwenye hazina hiyo.
An independent statutory oversight body to supervise the National Infrastructure Fund to enhance credibility, transparency and fiscal discipline.
Aidha, wataalamu wa kifedha waliotoa maoni yao wakitaka uwazi zaidi katika usimamizi wa hazina hiyo.
So the absence of clearly articulated offenses and penalty provisions tailored to the operational realities of the fund creates a structural vulnerability, leaving enforcement to general statutes that may not adequately address the specific risks associated with the NIF.
But then, for example, if we were to privatize KICC, for example, how will we determine if that money will go into NIF or it will go to the consolidated fund?
The bill does not address the exit strategies of the investments that the fund has entered into, including the investment horizons or the reinvestment of proceeds.
While Clause 24, 2G requires the Cabinet Secretary to prescribe standards and procedures on the management of conflict of interest. This applies only to project-level conflicts during investment selection and not conflicts of interest that the Cabinet Secretary may personally have in relation to specific projects. Therefore, our proposal, if it may please the committee, is to...
Chama cha wanasheria nchini LSK ni miongoni mwa washikadau watakaofika kutoa maoni yao kuhusiana na mswada wa hazina ya kitaifa ya miundo msingi hapo kesho. Seth Olale, runinga ya Citizen.
Athari za mvua kubwa iliyoshuhudiwa sehemu nyingi za Nairobi usiku wa kuamkia leo zimesababisha baadhi ya wakazi kuhama makao yao. Katika mtaa wa Tena, eneo la Umoja, baadhi ya nyumba zilijaa maji taka baada ya mabomba kukatika kutokana na mvua hiyo. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wakazi sasa wanataka kaunti ya Nairobi na halmashauri ya mazingira ya NEMA kuwajibika.
Michael Mwangi yuko ndani ya nyumba yake iliyofurika maji. Kwa siku kadhaa sasa, Michael amelazimika kutafuta mahala mbadala ya kulala baada ya bomba ya maji taka kupasuka. Kulingana na wakazi wa eneo hili, hali kama hii imekuwa kawaida, huku juhudi zao za kutafuta suluhu zimeambulia patupu.
Hakuwezi kalika watoto, mimi mwenyewe nyumba ni yangu, lakini inabidi naenda kukodisha lodging huko niende nilale, of which tume complain kwa the necessary authority, watu wanafaa washughulikie, lakini bado hawajakuja. It's been 3 weeks.
The main trunk line ya hii sewer iko nyuma ya hizi nyumba. Between this estate and the next estate, which is Umoja 1, kuna what we call the buffer zone. This buffer zone runs all the way kutoka hapa mpaka huko Jeska. Lakini hii buffer zone ilikulwa na mabwenyenye, wale watu wako na njaa ya mashamba. Hii buffer zone ilikulwa yote.
Biashara ya kuchoma viti na vitanda nyuma ya nyumba hizi ambayo halmashauri ya mazingira NEMA imetoa ilani waondoke imelaumiwa. Kulingana na wakazi, maafisa kutoka NEMA na serikali ya kaunti imewapa ilani ya kuondoka kwao tangu mwaka jana, maswali yakiibuka kuhusu ni kwa nini hawajaondolewa.
We have complained, we have raised issues. The area MCA knows he has raised this issue ya hii buffer zone ifunguliwe even through their county assembly. We just don't know what is happening.
We feel like these institutions are not working. Shida hii sewage imekuwa persistent for long. Inakaaga like 1 month, then another month inapasuka, then it takes another 2 to 3 weeks to be solved.
Wakazi hao sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa haswa wakati ambapo watoto wako nyumbani kwa likizo ndogo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Mvutano wa kisheria umeendelea katika chama cha ODM kufuatia kesi iliyowasilishwa na Edwin Sifuna mahakamani. ODM kupitia mwanachama wa baraza lake kuu Halima Daro inataka mahakama kutupilia mbali ombi la Sifuna kuhusu kubatili uamuzi wa kumtimua kama katibu mkuu wa chama hicho. Badala yake, wanasema suala hilo linahitaji kwanza kushughulikiwa na jopo la kutatua mizozo ya vyama. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Wiki iliyopita mahakama ilitoa maagizo ya kuzuia kuondolewa kwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Siku chache kabla ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, Ali Madaro ambaye ni mwanachama wa baraza kuu la chama cha ODM aliwasilisha hati kiapo kuitaka mahakama itupilie mbali ombi la Sifuna kusalia kama katibu mkuu. Kulingana na kiapo chake, kwa mujibu wa kifungu cha 42 cha sheria ya vyama vya siasa, malalamiko haya yanapasa yasuluhishwa katika kamati ya kutatua migogoro ndani ya chama. ODM inadai kuwa baraza kuu la chama lilifuata mchakato wa ndani kikatiba na inakiri kuwa katibu mkuu alielekea mahakamani kabla ya kufika mbele ya kamati ya kutatua migogoro ndani ya chama. ODM sasa inasema Sifuna alielekea mahakamani kinyume na taratibu iliyowekwa ndani ya katiba ya chama cha ODM. Sifuna alielekea kwenye mahakama ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa kupinga hatua ya ODM kumng'atua ofisini kama katibu mkuu wa chama cha Chungwa. Sifuna anasema kuwa kabla ya kuondolewa kwake, chama cha ODM hakikumpa nafasi ya kujitetea kutokana na maswala yaliyowasilishwa kwa baraza kuu la chama hicho. Hata hivyo, ODM inasema kuwa imefanya mikutano kadha wa kadha na kuzungumzia swala la nidhamu ndani ya chama, huku katibu mkuu akiweka masikio yake pamba na kuendelea kukaidi matakwa ya chama. Sasa chama cha ODM kinataka mahakama irejeshe kesi hiyo katika chama hicho ambacho kimepanga kuwa na mkutano mkuu wa wajumbe wa chama mwezi ujao kuidhinisha au kukataa uamuzi huo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Familia ya mwanamume aliyeripotiwa kusukumwa kutoka kwenye basi la abiria kwenye barabara ya Kitengela kuelekea Namanga sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu kifo tata cha jamaa yao. Familia ya Joseph Mureithi inadai kuwa alisukumwa kutoka kwenye basi lililomkanyaga na kisha kuondoka kutoka eneo la tukio. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, polisi tayari wamemkamata dereva na kondakta wa basi hilo.
Jumanne mwendo wa saa 5 usiku kwenye barabara ya Kitengela Namanga ndiyo eneo la tukio lililokatiza maisha ya Joseph Mureithi. Yadaiwa Joseph aliyekuwa akihudumu kwenye kituo kimoja cha petroli Athi River alifika kwenye kituo hiki cha mabasi kuabiri basi baada ya kazi. Hapo aliabiri basi la Super Metro. Basi liliondoka na ghafla kijana huyo wa miaka 25 alitupwa nje ya gari kabla ya gari hilo kumkanyaga na kutoroka.
Akiwa hapo alikuwa ameshaingia kwa gari. Hapo kwa mlango gari ikatoka. So kufika pale chini ndio ni kama huyo msukosuko ikaanza na huyo kijana akatolewa ndani ya gari kama ameshika chuma kihang. Akaanguka chini. Na sikufika hapo nilikuwa nafikiria ati ameanguka tu hivi hivi, kumbe ameanguka na kichwa imepasuka. Sasa hiyo ni kitu yenye Super Metro lazima waulizwe maswali kuhusu vitu kama hizo.
Instead of urushe mtu nje, afadhali umwambie hii pesa itaweza, weka nje ngoje the next gari. Hadi sijui naweza kuexplainia nini. Amepigwa ubongo iko nje. Kijana wetu sasa akatuacha namna hiyo, na alikuwa ametoka tu kazi vizuri, akapanda tu mati ndio imfikishe tu Mlolongo. Wakafanya tu kumrusha nje. Walifanya hiyo kisa by the way, na wakakimbia hadi hawakutaka kujua. Na wakampitia juu yake na ndelea kwa anaangalia kwa side mirror. Anaambiwa wewe umekanyanga mtu, yeye hataki kujua.
Ghafla lilifuatwa na maafisa wa usalama waliokuwa eneo hilo, ambapo gari hilo lenye usajili wa KDK 06H lilishikwa na sasa linazuiliwa kituoni Athi River, huku dereva na utingo wake pia wakisalia korokoroni.
Huyo ndiye alikuwa first born. Yeye mwenyewe hata huyo kijana ni alikuwa anafanya kazi, at least analipia mama yake rent, anasaidia kijana mdogo mwenye ako nyuma yake. Sasa sasa hii atafanya nini? Mimi naomba tu tafadhali serikali kama inaweza tuangalia hii mambo hii ya maneno ya kurusha ati watu.
Mwili wa Mureithi kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya Shalom ukisubiri uchunguzi zaidi, huku kampuni ya Super Metro nayo pia ikidai iko mbioni kukusanya taarifa kuhusu kisa hicho.
Utundu wa matatu umewekwa wazi na hivyo sasa familia hiyo inadai haki baada ya jamaa wao kudaiwa kusukumwa kutoka kwa gari la abiria. Franklin Wala, runinga ya Citizen kutoka Kitengela, Kajiado.
Taarifa hiyo ya kusikitisha Franklin Wala inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiende mbali. Karibu tena.
Shule ya wasichana ya Lwak katika eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya imejipata kwenye mvutano wa kidini kufuatia madai ya msichana aliyekatazwa kuvaa hijab shuleni kuambatana na dini yake ya Kiislamu. Samira Ramadhan sasa akilazimika kukatiza masomo shuleni humo kufuatia kile anadai ni dhulma kwa msimamo wake wa kuvaa hijab shuleni. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Ni wiki chache tu baada ya kuanza masomo ndipo Samira Ramadhan anadai kuagizwa na usimamizi wa shule kukoma kuvaa hijabu yake kama Muislamu kwenye uamuzi uliokwenda kinyume na ahadi aliyopewa wakati wa usajili kwamba angeruhusiwa kuzingatia mavazi yake ya kidini. Furaha ya kujiunga na shule ya Hadi, anasema, iligeuka haraka kwa huzuni kufuatia kile anachokitaja kama ukiukaji wa haki yake ya kuabudu.
I was a very proud learner. So when I joined Lwak, I was admitted. On that morning, I remember we even went to the deputy principal boarding, that's Madam Ogenga. I remember my mom asked her, are Muslims allowed to wear hijabs in this school? Or are there Muslims in this school? Her answer was an absolute yes. She gave an absolute yes, and we were like, yes, we got a good school.
Mzazi wake anasema juhudi za mara kwa mara kutafuta ufafanuzi kutoka kwa uongozi wa shule kuhusu sababu za kumzuia bintiye kuvaa hijabu hazikuzaa matunda, akidai kuwa hakupewa sikio na usimamizi wa shule ya upili ya wasichana ya St Mary's Lwak.
Amekuwa na challenge because of Muslim, sababu ya kuvaa hijab. Mtoto amekuwa ni mwenye kutengwa, mwenye kuambiwa maneno mazito.
Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa usimamizi wa shule pia ziligonga mwamba. Mkurugenzi wa masomo wa kaunti ambaye tulielekezwa kwake na katibu wa elimu Julius Bitok hakuchukua simu zetu wala kujibu jumbe zetu. Kisa cha Samira si cha kipekee. Kumekuwepo na taarifa nyingi za wanafunzi wanaovalia hijabu kuambatana na dini yao kunyimwa uhuru wao wa kuvaa shuleni. Tukio hili limeibua upya mjadala kuhusu dini na elimu, hasa katika kipindi ambacho serikali ndiyo imehusika kuwachagulia wanafunzi wa sekondari ya juu shule watakazojiunga nazo. Kwa sasa Samira anaonekana atahitajika kujipanga upya na wazazi wake kuanza kujiandaa kutafuta shule nyingine ambayo imeweka mzigo mzito wa karo kwa wazazi ambao ni mwezi jana tu walipomwandaa binti yao kuanza safari yake ya sekondari ya juu kwenye mtaala mpya wa CBE. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Ni muhimu kumbuka kuwa uhuru wa kuabudu iko kwenye katiba. Tuelekee kule pwani ambapo mahakama ya Mombasa imeendelea kufahamishwa namna mauaji ya itikadi za kidini katika msitu wa Shakahola yalivyofanyika. Enos Amanya aliyehudumu kama mmoja wa walinzi ameambia mahakama kuhusu ni kwa nini aliamua kuwa shahidi dhidi ya Paul Mackenzie aliyekuwa akifuata amri zake, akisema alikerwa naye alipojitaja kuwa Yesu. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, Enos alitaka kuwa shahidi tangu alipokamatwa.
Yaweza kuwa ni hivyo.
Kwa siku ya pili, Enos Amanya amekuwa na kibarua cha kutegua kitendawili cha mauaji ya msitu wa Shakahola mahakamani Mombasa.
Kuna mtu yeyote ulishirikiana naye kuua mtoto wake?
Ndio.
Taja ni nani?
Hawa wote.
Akipigwa msasa na wakili wa washukiwa Lorenzo Bonyo, shahidi huyo alikuwa na kibarua cha kuwatambua waliokuwa msituni na baadhi ya majukumu ya Amanya, wakati huo akiwa mmoja wa walinzi.
Haleluya.
Ndio.
Kweli utakuweka huru.
Ndio.
Hawa hata Shakahola hawajawahi kanyaga. Unajua hivyo? Hata hawakuwa Shakahola, hawakushikiwa huko. Unajua hivyo?
Huyu alikuwa lakini alitoroka. Akawa akaona hii siwezi ngojea.
Unaongelea Peter Omondi.
Peter Omondi.
Na hao wengine hata hawajakanyaga Shakahola.
Hawa walikuja wakiwa wameelezewa kile kitakachofanyika.
Akiwa mbele ya hakimu mkuu Alex Thuku, ameielezea mahakama ya Mombasa kuwa wakiwa msituni Shakahola alikerwa na kile anasema aliona kuwa uongo wa Mackenzie.
Kuna wakati Mackenzie amesimama akasema ya kwamba mkiniangalia mimi mnaona nani? Katoa kofia akasema, mnaona nywele, mnaona, mnaniangalia, mnaonaje? Mnaona nywele yangu nyeupe? Mimi ni nani? Akasema ni Yesu. Basi mimi mmesema vizuri, mimi ni Yesu kwa sababu Mackenzie alikufa tangu jadi. Mackenzie alikufa tangu jadi. Yule mnayemuona saa hii ni Yesu. Watu wakaitikia. Hapo ndani mwangu nikaweka X kubwa.
Sababu nilishangaa ule namuona akasema uongo akifundisha ujanja, na nimeona ameninyang'anya. Huyu si Yesu, kumeharibika.
Katika simulizi yake akiendelea kueleza mahakama kuhusu namna mhubiri huyo alivyowataka wafuasi kufa kabla naye kuungana nao.
Lazima watu watangulie Mackenzie afike ndiye afunge mlango. Hivyo ndivyo alivyosema, akasema sasa mimi mkiwacha nikitangulia hamutaingia, mimi nikuje nifunge mlango. Na nikashindwa. Yule anafunga mlango, anafunga mlango akiwa nje ama ndani. Afisa wetu wa prison, wakati mnatufungia mlango, mnafunga mkiwa nje ama ndani?
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewasuta viongozi wa upinzani kwa kile alichotaja kama siasa za uchochezi ilhali hawajibiki muda waliochaguliwa kuwahudumia Wakenya. Akiwahutubia wakazi wa Tigania Mashariki baada ya kukagua ujenzi wa barabara ya Mikinduri Kunati kuelekea Gatithini, Kindiki amewahakikishia Wakenya katika maeneo ambapo miradi ya barabara inaendelea kuwa madeni ya wanakandarasi yamelipwa kikamilifu ili kuwezesha serikali kukamilisha ujenzi wa kilomita 6,000 za barabara kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Na two term ya Kindiki. Muko four term. Wangapi wanasema four term, four term, four term, four term? Nyinyi mnataka watu wa kuleta uchochezi huku? Mnataka watu wa kununulia watoto pombe hapo ndio wapigane? Si tunataka masoko ya kisasa? Si tunataka barabara ya lami? Si tunataka basi ya shule? Si tunataka stima ya itoshe huku? Wale ambao walikuwa kwa viti siku ile walikuwa na utawala, siku ile walikuwa na kirauni, siku ile walikuwa na mamlaka, hawakufika Kunati, hawakufika Mikinduri, hawakwenda Kigoswa, hawakwenda Adhwana, hawakwenda Mulika, hawakwenda Mukothima, hawakwenda Gatithini. Saa hii wakati wametoka mamlakani ndio wanajifanya marafiki. Waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende.
Zaidi ya wapiga kura 70,000 katika eneo bunge la Isiolo Kusini pamoja na wodi tatu za eneo la Kabras na Mbeere North wanatarajiwa kupiga kura hapo kesho kuwachagua viongozi wapya. Tume ya uchaguzi nchini IEBC ikisema matayarisho yamekamilika katika eneo bunge hilo pamoja na maeneo wodi ya Kabras West Magharibi, Evurore na Muminji huko Mbeere North. Na kama Kamau Mwangi anavyotuarifu, kinyang'anyiro cha ubunge huko Isiolo Kusini kinashindaniwa na mtu na nduguye wakitaka kumrithi baba yao Mohamed Tubi Bidu aliyefariki mwaka jana.
Kila kitu kishwari kwa chaguzi ndogo nne zinazotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi baada ya kukamilika kwa maandalizi ya IEBC. Wapiga kura zaidi ya 70,000 wanajiandaa kuwachagua viongozi wao katika maeneo manne tofauti kwa chaguzi za kesho. Huko Isiolo Kusini, wakazi wataelekea debeni kumchagua mbunge wao. Kiti hicho kimewavutia ndugu na dadake Tubi Mohamed Tubi na Bina Tubi wanaotaka kumrithi baba yao Mohamed Tubi aliyefariki Novemba mwaka jana. Isiolo Kusini na wapiga kura 22,161. Huko Mbeere North wapiga kura 26,393 wanatarajiwa kufika debeni kumchagua mwakilishi wadi mpya wa wadi ya Evurore kwenye kinyang'anyiro kilichowavutia wagombea 10. Aidha, wapiga kura 9894 wanatarajiwa kumiminika debeni kwenye wadi jirani ya Muminji walikojitosa uwanjani wagombea 7 kuwania kiti hicho. Viti hivi vilisalia wazi mwaka jana baada ya kujiuzulu kwa wawakilishi wadi Newton Karish na Duncan Mbui.
We expect polling to be seamless without incidences because we have talked with the candidates and they have promised, we've been talking with them, and they have promised the elections is going to be free with no malpractice.
Hali kama hii inashuhudiwa huko West Kabras ambapo wapiga kura 11,639 wanajiandaa kumchagua mmoja kati ya wagombea 6 waliojitosa kwenye kinyang'anyiro cha uwakilishi wadi hiyo.
We have maintained the tallying center to be Malava Boys High School simply because the facilities are available here, unlike in West Kabras where most schools are not well fenced. We don't have all the facilities. Some schools are inaccessible.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Tutakuwa hapa kesho kukueleza yanayojiri katika chaguzi hizo ndogo. Tuelekee kule Samburu ambapo kamati ya usalama katika kaunti hiyo imefanikiwa kuwanasa washukiwa 10 wa wizi wa kimabavu katika mji wa Maralal. Washukiwa hawa wanakisiwa kuwa ndio wamekuwa wakiwahangaisha wafanyabiashara mjini humo na viunga vyake. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Kwa muda mrefu imekuwa vilio kwa wafanyabiashara mjini Maralal na viunga vyake, biashara zao zikivamiwa na wahuni wanaoaminika kujihami kwa silaha butu na kuwaibia. Ken Saruni akiwa mfanyabiashara wa hivi punde kuathirika na mawimbi hayo ya wizi, wahuni wakivamia duka lake na kuiba mali ya maelfu ya pesa.
Niliweza kujikakamua kabisa kama kijana mdogo na nataka kuanzisha maisha, lakini majangili walikuja wakanivamia, so waliweza kuchukua bidhaa ya karibu 250,000. Sasa mimi nauliza serikali ya Samburu County waweze tafadhali waweze kutupa security town.
Wafanyabiashara wanapoelezea magenge ya wahuni kutatiza usalama wao na biashara zao, vikosi vya usalama kaunti ya Samburu vimefanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa 10 wa wizi wakitarajiwa kufikishwa mahakamani.
Leo tumetumia the multi-agency approach kukombi town, tukasanya suspects, wale vijana ambao wamejulikana kama wabaya sana. Baadhi yao wengine wanatumia bangi na wamekuwa wakihangaisha usalama ya hii town. So tuliweza kunasa 10 na kesho watafikishwa kotini.
Licha ya hatua ya kuwatia mbaroni washukiwa hao wa misururu ya wizi mjini Maralal kuwawezesha wafanyi biashara kushusha pumzi, wafanyi biashara wameelezea hofu yao na kutaka kuhukumiwa kwa washukiwa hao.
Wezi wakishikwa wanakamatwa, wanapelekwa kotini, then huwa wanaachiliwa. Na ndo wanatuterrorize hii town, wanatupora, wanatumalizia maduka, wanavunja everything. So wakishikwa wanafungwa na waache kuachiliwa. So tunaomba wafungwe na wasiachiliwe kabisa.
Sasa hizi niko stranded, sijui nianzie wapi tena, narudishwa square one. Niliweza kuchukua loan, sasa hii niko na familia, nashindwa hata sasa nitalipa aje hiyo pesa juu sasa hizi lazima nitadaiwa, lakini naomba tu tafadhali niweze kusaidiwa.
Hatua hiyo inajiri baada ya wahuni kuvamia boma la mfanyabiashara mtaani Upper Hill mjini Maralal kwa jaribio la wizi wa kuku, na walipofumaniwa wakamdunga kisu na kumuua papo hapo mkazi mmoja.
Kukamatwa kwa washukiwa hao kunaporejesha matumaini japo ya muda kwa wafanyabiashara wa mji huu, wanazidi kushinikiza kuhukumiwa kwa washukiwa hao ili angaa hali thabiti irejelee mjini Maralal. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Erina Yuma kutoka kaunti ya Kakamega ndiye mshindi wa rubani wa mapenzi kwenye Shabiki.com juma hili akijinyakulia shilingi 500,000. Ayuma mwenye umri wa miaka 21 anasema ushindi huu utatimiza ndoto yake ya kuendelea na masomo ya juu pamoja na kuanzisha biashara ili kujikimu kiuchumi. Shindano la rubani wa mapenzi linalokamilika mwishoni mwa wiki hii linaendelea kuwa zawadi washindi shilingi 50,000 kila siku na 500,000 kila wiki.
Nilikuwa nimepanga, sasa ilikuwa bahati tu na nimefurahia. Napanga kuingia college, nijiendeleze kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia.
Tuangalie kandanda ya humu nchini ambapo timu ya Shabana FC ilipata bao katika muda wa lala salama na kuibwaga Mathare United 1-0 kwenye mechi ya ligi kuu iliyochezwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Hii ilikuwa moja ya mechi tatu za ligi kuu zilizochezwa hii leo.
Bronson Subuga Serumira. Najazwa ndani huku. Fagio la chuma! Le Capitan Jojo Nyango Rakodizo! Sekunde ya mwisho kabisa! Le Capitan amekufa moyo Brian Ochieng Ndenge Supario, lakini anashangiliwa Jojo Nyango Rakodizo.
Na katika uwanja wa Mbaraki huko Mombasa, wenyeji Bandari walitoka sare ya bao 1-1 na Nairobi United kwenye mechi nyingine ya ligi kuu ya kandanda. Wageni Naibos walitangulia kuwa na lango la Bandari, mshambulizi Benson Omala akifunga bao lake la pili katika mechi mbili. Hamza Mubarak alisawazishia Bandari dakika 5 baadaye na mechi ikaisha sare ya bao 1-1. Bandari imesalia katika nafasi ya 6 huku Naibos ikipanda hadi nafasi ya 9. Na kufikia hapo hatuna budi kukuaga na swali moja tu, kwani kudraw ni makosa? Si makosa. Si ligi inaendelea? Si bado tuko top? Si watu wakuwe na patience? Asanteni na kwaheri.